BMG, pamoja daima.
Inaitwa Hussein Athmani Kimu, mratibu wa Mwanza Jogging Club. Kama unavyoona waandishi wa habari na Watanzania wote, sisi ni sehemu tu ya vijana wa Mwanza ambao tunaonyesha mshikamano, umoja na uzalendo kupitia mazoezi haya ambayo yameongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, kipenzi cha wana Mwanza, kaka yangu John Mongella. Hakika tunampenda sana mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, lakini tuko tayari vijana wa Mwanza kwa ajili ya mapokezi ya rais wetu mpendwa Jemedali Daktari Joseph John Pombe Magufuli, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha vijana, kipenzi cha wanyonge, kipenzi cha machinga, kipenzi cha mamarishe, kipenzi cha wasanii, kipenzi cha wafanyakazi. Hakuna sekta ambayo hajagusa Dr. John Pombe Magufuli. Tunaonyesha mapenzi ya dhati kwa nchi yetu. Sisi kama vijana wazalendo tupo tayari kulinda amani ya nchi yetu. Hatuhitaji kuona vurugu ndani ya mkoa wetu, na ndio maana unaona umoja huu na mshikamano vijana tunaonyesha furaha, mazoezi yenye kuleta amsha amsha, mazoezi yenye kuleta mshikamano wa kitaifa, umoja na upendo, hasa uzalendo.
Kama ambavyo mmeshuhudia kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais kupitia makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba kwenye maeneo yote basi wananchi angalau wajitahidi, kila wananchi na viongozi kila Jumamosi tutoke tufanye mazoezi. Na hilo tokea lielekezwa kwenye mkoa wa Mwanza limeitikiwa sana, na hizi jogging clubs, clubs za mazoezi, vikundi vya mazoezi vimekuwa vikichipuka kila leo, na leo tumeona ushuhuda hii Mwanza Jogging Club na Amka Mwanza wameungana kuleta amsha amsha ya mazoezi hasa kwa vijana, na imefanikiwa sana. Na mimi niwaambie tu, jogging clubs zote, hakuna mtaji mkubwa kwa binadamu kama afya yako. Utakuwa na fedha, utakuwa umesoma, kama afya yako ni mgogoro, vyote hivi vinaweza visikusaidie kitu. Kwa hiyo tuweke kipaumbele kwenye afya zetu ili tuwe timamu. Hata taifa linategemea watu wenye afya timamu ili waweze watu kujiletea maendeleo yao wenyewe, kuleta maendeleo ya jamii, kaya zao, lakini hata kuchangia kwenye maendeleo ya taifa. Kwa hiyo unapokuwa na taifa la watu timamu, watu ambao wako physically fit, hiyo inachangia sana kwenye maendeleo ya taifa. Tunaona viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote ni watu wa mazoezi, watu wako fit. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, tuungane ili jambo hili liwe la kila siku na kila mtu azingatie. Lakini kubwa zaidi niseme tu, tuko kwenye uchaguzi. Mazoezi haya yanatufanya kwanza jamii iunganike, ilete umoja na mshikamano, kwa sababu tunakutana watu wa aina mbalimbali. Lakini kwenye uchaguzi huu, kama viongozi wetu wakuu wanavyosema na sheria zetu zinavyosema, wote sisi tuungane kuhakikisha kwamba kampeni zinapita kwa amani, tusikilize sera na tuone nani amefanya nini kwa ushahidi wa macho, kitu kilichofanyika.
Kwa majina naitwa Immaculate Alphonse Mwalu, nilikuwa ni mgombea wa viti maalum mkoa wa Mwanza. Sisi kama wana Mwanza, Amka Mwanza Group tumejitokeza kwa wingi sana siku ya hii ya leo kuweza kufanya mazoezi ya kutosha tukiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella. Tuko tayari hapa kwa ajili ya kuja kumpokea mgombea kiti cha urais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Napenda kuambia kwamba vijana wote ambao wamefikisha umri wa kupiga kura, wakina mama wote ambao wamefikisha umri wa kupiga kura, muweze kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 7 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Tumpe kura za kutosha aweze kushinda kwa kishindo kikubwa sana. Tuko pamoja. CCM oye!
Bana, hao ni vijana jeuri kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Tusikie wengine wanasemaje pengine.
CCM oye! Wana jogging oye! Jamani, tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wa mkoa kwa kufanya jogging kila Jumamosi, na tuko hapa vijana wa CCM. John Pombe Magufuli oye! Miaka 5 tena. Mabula oye! Mama Mabula oye! Tuko pamoja jamani, tuko viwanja vya CCM Kirumba hapa. Tumefanya jogging kutoka mjini mpaka hapa jamani. Nawapenda sana vijana wenzangu, tujitume na tupige kura kwa wingi.
CCM oye! Kina mama tunaweza. Yaani bila kina mama CCM ndio tunatia ushindi. Kwa hiyo tunachoomba kina mama wote mjitokeze hapa, tupo katika kumuunga mkono mkuu wa mkoa wa Mwanza Mongella. Jamani, CCM oye!
Naitwa Shaizat Brand na tumekuja hapa kama mwakilishi wa Mwanza All Brands, nikiwashauri vijana wenzangu tukifanya mazoezi kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais. Na washauri vijana wenzangu tuje kwa wingi tarehe 7 kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais. Karibuni sana, asante.
Lakini niseme vile vile amekuja hapa, wamekuja viongozi wa vyama mbalimbali kuomba kueneza sera zao na tuliwasikia, na jambo hili lilikuwa jema sana. Niombe sasa, Jumatatu hii tumesikia Mheshimiwa Rais, tumeambiwa na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli atakuwa hapa, atafika kesho Jumapili, kwa atasalimia wananchi njiani huko Magu mpaka ataingia mjini, lakini Jumatatu saa 3 atakuwa hapa uwanja wa CCM Kirumba. Pamoja na kwamba tutakuwa na wasanii wengine kutoa ujumbe wa amani na mshikamano na maendeleo ya nchi, lakini tuje kumsikiliza Rais Magufuli. Amefanya mengi, tuje kumsikiliza anatuahidi yapi makubwa. Tumemsikia jana Shinyanga, juzi tumemsikia Simiyu anasema tumpe miaka 5 afanye miujiza. Sasa mimi ninachoweza kusema kama mkuu wa mkoa, si kushabikia chama, ila nasema tu kama tulivyowasikiliza wengine, tumpe nafasi. Jumatatu saa 3 milango itafunguliwa. Watu wa chama wametuambia milango itafunguliwa kuanzia saa 11 asubuhi. Kwa hiyo kuna nafasi ya kuingia, na Mwanza hatujawahi kuwa chini ya viwango, haswa kwa watu ambao wanatufanyia mema kwa nchi yetu.
BMG